Babe. Ebu achana, ebu achana, na
Video call. Kuna mwingine alimwambia hey love, akamwambia hey my sweetie.
achana na Benta. She's
Ati why are you so quiet during the weekend? At my love, sorry, but huyu mwanamke aliniambia twende meeting ya saa 8 ya saa on Sunday we had to go to church, that's why.
Babe, ebu acha amalizie.
But I'm sorry, on Tuesday we are going to meet same place, same time.
Because unanichezea babe. Eh? Mimi hautanichezea hivyo. Hautanichezea hivyo, trust me. The last time, no. The last time I checked, I never cheated on you. You said you are a
Who is my Mariam? Mjibu saizi tu.
He's a godly man.
Huyu ni mtu wa Mungu. Mpaka unamwambia saa 8 bibi yako amesema mwende meeting yani, alafu weekend mpaka saa 8.
What happened to you? Hebu kuja hapa babe.
Nasikia kususu. Hapa kuna kamto, kuna maji safi. Nikamka ama kaini kanapeleka maji safi, nasikia kususu. Chani nini ziko? Wewe acha kuonyesha nikisusu nini hiyo kamera na huko surely. Ndio kuonyesha nikikojoa. Haki director sikuna nimulika nikikojoa. Tutakosana. Hapa kuna maji safi inapita. Hivyo. Mbona kuna watu wako huko? Ay, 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 we. Ah, nani pa? Mbona kuna watu wako huko? Ah, watu nimeonea mbali, that's why tumetega hapa hivi na director wetu. Sasa sijui. Nini? So guys, nende nikutane nao. Kai wanakaonyesha. Wewe umeona nikitoka kukojoa? Guy. Acha nijifanye. Yes, habari zenu?
Mzuri mzuri. Hey, wewe unafanya nini hapa?
Eh?
Unafanya nini hapa?
Si nilikuwa napita, si ni njia?
Pita aje njia nini? Hii njia nilisema tunaifunga. Ni nini mnashinda mnapita pita huku? What's up?
Hii si njia?
Hii si njia bana wewe.
Aya, si nimeona ni pathway.
Pathway, my friend.
Pole, nilikuwa nafikiria ni pathway.
Zi, rudi huko. Pathway nini?
We? Si, okay, nilikuwa nataka kutokea the other side.
Sijaona mtu yote anapita hapa. Sijui mbona unapita hapa.
Poleni. Kwani si hii okay, mimi poleni, mimi sijui kama ni njia ama si njia.
Next time.
Juu naona ni pathway.
Aya, last warning. Next time.
Is our land bana.
Ni land yenu? Pole, poleni. Najua mimi ni mgeni hapa. Alafu nimeona ni kama kapathway na nataka kwenda the other side.
Pathway nasemanga tuweke. Unaona organize ulete msee aweke pale nini? Ile nini inaitwaje?
The electric fence.
Ile the acha electric nini? Ina hizi senyenge senyenge hivi.
Okay.
Jua watu wanashinda hapo wakipita pita hapa na misuse hapa.
O, poleni basi.
Ama jua hata wanaweza kuwa wanajisaidia huko wanajifanya fanya.
Sikuwa najua kama ni njia. Juu mimi nimepita. Ah, mimi nilikuwa tunapita hivi na nini na mtu wangu sasa tunataka kwenda the other side na tumeambiwa
Haya, sipite,
Ako wapi huyo
kuzunguka.
mbona umesimama?
mtu wako kwanza? Mbona unadanganya?
Ah, si ndio ule pale.
Ah.
Tulikuwa tu
Nataka kuona mnaweka kamera hapa.
sini usikize kwanza, acha kuwa na nini, najua poleni.
Ama wanafanya survey ya land na
Hapana.
Labda wanauza.
Okay.
Na tuwezi uza shamba, hatufanyi survey.
No, you ought to explain. Mbona mna survey land yetu?
Haya.
Pole hata.
Niambie, ongea, start talking, start talking.
Acha niwaelezee.
Kuja hapa, songa hapa. Songa tena hapa.
Yeah.
Haya, niambie.
Okay. Ni nini tulikuwa tunataka kwenda the other side, ile side ya building. So tumekutana na mtu pale, tukamuuliza the way ya kwenda, akatuambia the way ya kwenda hivi ni mrefu na baada ya kwenda hivi ni mrefu. Akatuambia pia hapa kuna njia tunaweza pita.
Oh.
Anasema kuna shortcut hapa. Sasa ndio maana nilikuwa nimeona hii pathway. Hii tunaona ni watu wametembea tembea sana, mimi nikasema basi acha tupitie hapo tukaone.
Oh, by the way, pia watu nika it's like that.
Sisi sikuwa najua ni land yenu.
But next time
Usi try next time msipitie hapa.
Sawa basi, ku avoid vitu kama hizo pia nyinyi wenye land mweke basi hiyo nini at least ndio watu wasione ni njia.
utaweka, yeah.
We are trying.
Ya juu maybe watu huko wamezoea. Juu ni mtu nimeuliza, tunaona pale hivyo karibu na ile ukuta.
Yeah.
Ya hiyo njia sasa hiyo kubwa nimeulizia.
Yeah, you need boundaries, but they need boundaries.
Yeah, so aki poleni sana kwa kuingia kwa shamba yenu. Yeah, poleni sana.
Haya, haina shida.
Accepted.
Na huku nini hata tulikuwa tupita hivyo tulikuwa tunaenda kuelezea nini, tulikuwa tunataka kubuy nyumba, sijui ni estate ama ni kama kubuy nyumba huko.
Yeah.
The other side. Eh?
Yeah, sijui kama tulikuwa tumeulizia, that is ni kama location.
Oh.
Unajua ukitumia map sometimes nakuonyesha, tulikuwa tunaonyesha ya foot tukapitia hivi. So gari tulikuwa tumeacha na huko kwa lami.
Oh.
Yeah.
Oh, kuna gari huko.
Yeah, tulikuwa tumeacha gari na huko kwa lami. So tukasema acha tukuje by foot. Na tunajua hata kunegotiate na watu wanauza nyumba, wakiona uko na gari wanapandisha bei.
Oh, wanapandisha.
I understand.
Na wakiona uko kwa miguu hata unaanza kumwambia kijamani nimesave, unamlilia anateremsha.
Yeah.
Ya sasa tulikuwa tunaenda kubuy nyumba ndio tukaona pia tupitie hapa.
Oh.
Yeah, but umeona land yako ni supu.
Yeah.
Hata unaona kuna maji inapita hapa safi sana. Mtu anaweza ikunywa tu ikiwa hivyo.
Hii for now kwa watu kama nyinyi naonanga watu wakikunywa, but hii ni mbaya, si sitakuwa fiti.
Not good for your health. Yeah.
Oh, unaona aki umeendelea.
But naonanga watu wanakunywa.
Kwani hii ni shamba moja hivi? Mimi naona
Hii
Yeah.
ni kama imeka hii njia basi inaonekana hii ni ingine na hii nyingine.
shamba yetu imeanzia huku, imezunguka hivi huku kwa nini hivi, imekuja hivi.
Aha.
So juu I was the only son, dad akasema nifanye nikimngojea.
Oh.
Unajua anaweza fika point anaamua pia naifanyia anything, but for now tuseme tu I'm the owner.
Okay. Okay. Ona tu mpaka mko na hizi. Hizi ni hay. Wewe mnauza mpaka hay ama?
Hey, actually for now we are not selling hays, but we can do business. So ulikuwa unahitaji hay? Sababu si unaona tuko na Napier.
Juu hata oh yeah, Napier. Unajua sasa kuna mimi hata hizi Napier naweza consider kwa sababu tuko na mtu wangu pale nini? Tuko na nini home? Ng'ombe na mbuzi eh.
Oh, mnafuga, oh, nyinyi ni mna poultry farming, eh?
Tunafanya nini?
Oh, agricultural farming general.
Zote. Kuna ng'ombe, tuko na mbuzi, tuko na kulukulu. Sijui kwa Kambani na sijui.
Kulukulu, oh, kulukulu. Oh, ni Mluya
Eh?
Yeah.
mwenzangu bana.
Oh.
Kulukulu.
Yeah, I understand.
Yeah, hizo zinafanya hiyo.
Kulukulu ni bata mzinga.
Hiyo tuko na hizo.
Huyu ni wa nyumbani bana. Huyu ni wenje.
Yeah.
Wow.
Yeah, tuko na hizo kulukulu, then tuko na kanga, kuku.
Mm-hmm. Mm.
So zote tumeziweka huko home, alafu sasa unajua ni Ukambani.
Yeah.
Sasa kupata hizi ni ngumu.
Inakuwa ngumu.
So pia tunaweza fanya pia biashara pamoja pia na mtu wangu hapo, tunajua venye zitakuwa zina unatuuzia ama nini, ama amwezi lease shamba kama sasa mlease ikiwa nazo.
Hii,
Yeah, for now, no.
for now we have a project, sababu unaona hii tunataka tukikata tukuje tufanye nini, tuweke ndizi, then we have a lot of things to
Yeah.
Oh.
do.
Mm-hmm.
Sasa mbona mwekendizi naona venye hizi dhara zinamea smart hapa?
Tuweke ndizi, tuweke. As unajua it's a seasonal thing.
Okay.
Juu leo Napier, leo ni Napier, kesho we can decide to put something different, yeah?
Yeah, even mangoes.
Hata yeah, mangoes, but mangoes it will take a little bit of time. Maybe hash. You see, we have a lot of things to do.
Oh.
Ama tunaweza amua kuweka ploti hapa, unajua with time shamba.
Amwezi uza. Sasa
My friend.
Shamba, it's not sellable.
kwa nini si mnanikatia kama 50 by 100, mnaniambia mtanipea na ngapi
Kidogo
Uh-uh.
hivi?
hiyo shamba, you see wanasemanga.
Naona venye uko na kubwa, usikuwe selfish.
Si selfish.
Yeah, no, no, no.
Alafu tunaona mimi ni wa home.
It's not.
Usikuwe
It's not a
No, we to children, you know?
akimwongeleshe tu shwari. Unaona umeinvest, unaona usha invest. Sasa hata mimi ni invest jamani.
We've got children, so
So hii shamba
Akiwoye. Umenijia tu huko mwisho penye mtaki.
wanasemanga
our land is very, you know.
shamba, the land will keep on appreciating.
Mm.
Si kama gari ati ukikuja next time unapata ati imeshuka.
Mm. Mm-hmm.
Inashuka bei.
Hii inapanda ikienda juu.
Mm. Yeah.
Lakini si ama kulease basi kama muuzi, leasing at least for a month ama a year.
Maybe leasing, we can give a portion.
Yeah.
We can give a portion there down for leasing.
Yeah. Ile kabisa part ya chini.
Yeah, ile part ya chini yenye iko fertile.
It's okay.
Yeah, hiyo tunaweza consider at least.
Mm-hmm.
Aya, mtu wangu anasema awasikie, anasema ati yake ndio awasikie. Ako mbali, tunaona venye ako mbali. Acha niweke hii ni ya sauti tu, atawasikia, anavaa earphones ndio awasikie.
Na hizi ni za? Oh, kwa hivyo sauti zetu pia ni important.
Ndio pia tukipanga kununua shamba. Ah, si awasikie, si unajua tukipanga hizi vitu kwani napanga nikiwa peke yangu, si lazima tukue na yeye.
Oh, uko sure?
Ni ya sauti ya si ya
Ama mnataka ku
Okay.
Kidogo tu ni receive.
Haya.
Hello.
Ama wanataka kufanya ile kitu bana.
Hata mimi nashangaa.
Yes.
Huh? Ah ah.
Haya.
Ama tumtwani.
Niende.
Hata mimi ndo nashinda.
Uko sure wana agenda ingine?
Hope they have. Unajua hii Nairobi kidogo inakuanga challenging. Nairobi.
Lakini pia unajua iko fani.
Saa 8, saa 8:30.
Tunampata kwa shamba yetu alafu anatupa hizo vitu.
Hata mimi ndo nakuwa
Okay.
Huoni hapo kuna something fishy?
sana.
Mhm.
It's not adding up manze.
Ehe.
Lakini huyu ako peke yake.
Okay.
We have no problem.
Acha tusikie vile anasema.
Acha tumsikize kwanza.
Maybe ako legit.
Yeah, she might be legit. Tumesikia naongelea shamba, business. Yeah.
Yeye ni investor kama mimi.
Na yeah, she invests a lot, eh?
Uh-huh. Mm-hmm.
Definitely she's an investor.
Of course.
Yeah.
And I love that about ladies who invest.
Nifanye aje?
So the land, you see the upper part?
Okay.
I was thinking of doing something different on the upper part before we start structuring, sababu si unaona sahii hali ni ngumu, uchumi kidogo inakataa, lakini we need to do something back up there.
Okay. So kitu imebaki?
Tuweke buildings, tutengeneze structure, tukiteremka one by one. Tuweke ploti at least one day pia unakuja. So the idea of selling land, I think
It's a no.
it might be good, but on the upper side.
Oh, ilikuwa ya biashara, poleni.
Okay.
Haya.
Yeah, ni huyo mtu wa nini wa nyumba ndiye alikuwa anapiga anza, kwani mmefika wapi?
Oh, so
Ni kama anatarajia tufike haraka, mimi namwambia naye jam na nini, ajue tunatumia matatu ndio
Naelewa. Eh.
unajua ukiona masimu zinapigwa
asituongezee bei.
Yeah.
kupigiana kidogo,
Busy busy, na unaongea chini chini
Eh.
hata sisi kiasi inatupatia wasiwasi,
unajua.
Yeah.
inatupea question mark, eh?
Ah, ni ya biashara, ni ya biashara.
Exactly.
Okay.
Ndio maana una sijaenda mbali.
Lakini unajua,
Eh.
Ingekuwa so much nini kushtua kama ningeenda mbali.
lakini advantage mi niko nyumbani, saa ndio maana that's why you see me confident.
Unaishi pia, kwani unaishi pia around?
Hapa unajua shamba kani yako nikaa uko kwako, so you can't be shaken at your place.
Oh, na kwani maji inaenda wapi? Kuna river huko?
Kuna river pale chini yenye hii maji inaenda
Eh.
Ina drain huko chini.
ikidrainiwa.
Oh. Kuna masamaki huku pia tunaweza vua.
Yeah. Samaki bado.
Bado.
Maybe the lower side, haziwezi kosa babe.
Maybe huko.
Huko chini
Yeah.
Haya.
unajua hata whatever.
Mm.
So ukipata mtu anavua samaki na kwa shamba yako una mnini pia?
Inategemea pia na unajua shamba ni yangu, unaona. I own the land actually, so siwezi kubali mtu anakuja tu. Hiyo ni kama wewe ukipata mtu ameingia kwa friji yako anakula chakula,
Hey.
utampembeleza?
Hapana.
Mm.
Kama sana kama simjui pia.
Angalia sasa.
Kweli.
But at least sahii tumeongea, tumekuwa na healthy conversation at least, yeah?
Mm.
Nimeona at least sasa tuseme tu nikaa tumekujua ama
Yeah.
Mnaweza nikatia pia aka siaka kadhara si mbaya. Nikatia free kama kuniambia chukua hiyo tu ende upee mbuzi.
haka
Wa
kama
Nitakuja kwenyu
nyumbani.
gift. Just like a gift.
nitakuja nikunywe maziwa.
Yeah.
Si ndio?
Mm.
Yeah, hiyo inaweza sana.
Naona umepanda panda mingi sana. Mimi nimependa hii place. Naona kuna zingine mlikuwa mnakata.
Mm. The other side.
Huko kuna vijana niliambiwa punguze hizi nepia sababu kuna vitu zingine tulikuwa tunataka kuweka hapo nyuma.
Okay.
Yeah.
Oh, wow, that's good. Inaonekana mmegrow pamoja.
Sana.
Kwani mlianzana na mkiwa wadogo?
You know, it's love.
Kwa sure si shamba uliona.
Ah, ah.
Najua wengine anasema it's the only son.
Shani.
Na shamba ni yeye anaendea, acha niende huko.
Ah, ah, ah.
Si shamba, si pesa, ni love.
Yeah. No. Actually, it was love at first sight.
Sababu hata actually hakukuwa amejua mambo ya shamba. Unajua hii ni Nairobi, eh?
Ukweli?
So pia wakati unapewa mtu unafaa unakuwa sometimes a little bit careful, sababu unaweza jikuta umefanyiwa ile kitu wanaitanga kanairo.
Ukweli.
So wakati nilikuwanga nafanya 1 2 3 pale, unajua hii tunaitanga one mic testing, one mic testing, 1 2 3, unapata eh?
Mm-hmm.
So unakuja unamwambia yenyewe mimi nakuanga na shamba.
Kweli.
Mm-hmm.
Ufai uanze tu ati unaanza tu kuambia mtu ati niko na shamba, utajikuta una, my friend.
Ai, unaanza kwa shamba. Utajikuta si yako.
Unacheza na utashtukia si yako, utashtukia title ilibadilishwa majina 1 2 3 pale, na ni wewe ulibadilisha na ujui ulipewa mchele.
Ukiwa tu hapo. Na ujui. Kwani uliambia huyu ni Waingo?
Au si Waingo, huyu ni wa huko Machakos actually.
Aya, pia ni Mkamba.
Mm-hmm.
Ai, na mbona siku hizi watu wanawana? Unajua hata mimi nimeolewa huko Ukambani.
Yeah, that's nice, that's nice.
Ah. Then that's a good place. Yeah.
Niko Ukambani, niko hapo Machakos.
Ndio maana tunapatana.
Machakos after unajua hapo ya idhaa.
Unajua hii
Yeah.
Ya idhaa mbele kidogo tu hapo hapo tu.
Your place. Unaona hapo nyuma the previous soko yenye hiyo inaitwaje? Call it.
Makutano ama?
No. Okay. But hapo ni karibu.
But hiyo njia ya wote.
Yeah.
Hiyo.
Unaona hapo exactly.
Kwa hivyo
Hiyo.
That one, yeah.
mnajuana.
Sasa unaona tuweza nyinyi nipe shamba basi.
It's almost home actually. Yeah.
Kama huyo ametoka kwetu na wewe umetoka kwa kina mzee, unipe shamba.
Haya, hiyo hiyo hapo sasa at least now tunaongea lugha moja, so hata
That we have to discuss.
Huwezi nisengenya, siwezi kusengenya, tunasikia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
tukitoka hapa in fact tunafaa tuende, we have a cup of tea at least, eh?
We babe tunawaitanga Wamusi.
Tukunywe kachai. Wamusi.
Wa musi.
Mm-hmm.
Wamusi.
Wa musi ni ba? No ba.
Nova?
Yes, Nova.
Nyinyi aki unaona ukienda Ukambani ufikangi ni Nova.
Mhm. Mm.
Eh.
Kwani hatufiki Nova?
Nova.
Oh, nile unaambiwa kwa mfano niseme nilikuwa nasikia story ya such an artist alikuwa anasema ati safari ya shai kuteseka ameiteseka ni kutembea from University of Nairobi hadi Afya Center. Ati ndo mateso ameteseka kwa maisha yake yote tangu azaliwe.
We aki kabisa
People have jokes huku nje, watu wako na mchezo, hajalala njaa, hajui maisha ni nini.
Mhm. Eh.
Kutembea ndo wameteseka na hata si mbali.
Ati that's a walking distance
Mhm.
Yes.
actually. Hata mtoto wa Uhuru anaweza tembea hiyo distance.
Aki. Ai.
Exactly.
Wenyewe kuna watu wako na pesa huku nje, si
Watu wako na mchezo.
Mm.
ndio?
Yeah,
Sana.
Mm.
let's say that. Yeah.
Yeah, so mi nimefurahia tu hiyo bondi yenu. Naona vile tumeingiana kwanza kupata huyu ni wa nyumbani,
Mhm. Mhm. Mm.
Na huyu anatoka
Bye.
Waingo wa Musi.
Eh.
Waingo wa msi Unatoka
Eh. Mhm. Mm.
Yeah, so mimi nafurahia, mnaweza ni advice aje pia mimi nifike huku penye mmefika.
area.
Like apart from okay, we kama mwanamke uniambie what I can do pia sisi tujipate tuko na shamba yetu mahali, eh?
Mhm.
Tunakujanga tu once per week kuangalia dhara, tunasema hey, hizi dhara tunapeleka wapi? What advice can you give maybe mimi na watu?
Hapo kwa shamba actually ni ya dad.
Mhm.
Dad, unajua my dad was actually a very hardworking man back in early 90s. I don't know it's early or whatever.
Mhm.
But my dad was a very hardworking man. Alikuwanga anafanya kazi kwa bidii. In fact aliyaishi hadi nyumba ya mabati.
Ah. What?
Kangemi, single room. Alafu hiyo harakati ya kujitafutia, kujitumatuma, Mungu naye yasahau watu wake.
Okay.
Mungu anakupiganga na baraka. Ga! Eh!
Inakuchapa inaingia.
Ka! Mpaka unachanganyikiwa, mpaka kama kuna mtu ushaisikia, unaona mtu anaenda kuanguka kwa shimo, unasema na huyu anaanguka kwa ile shimo,
Kabisa.
Mm.
acha tungoje. Alafu unashtukia ameruka shimo, amekuwa successful.
Nga! Ameenda side nyingine. Kweli.
Amekuwa mambo yake imekuwa sawa. Ama unasema kale katapata D.
Mm. Mm.
Kidogo kidogo unasema kasomi, unashtukia amepata A.
Mm.
Mpaka
Unaona wewe mwenyewe unapiga na butwa.
Mm.
Mungu, huyu Mungu anafanyanga miujiza.
Mm.
Kabisa.
Inaitwa miujiza.
Mm.
Miujiza na Mungu si mwanadamu.
Mm.
So hata wewe usiaijali, utajikuta tu siku moja kama hivi venye unajiuliza hivi, watu watakuwa nasema ala, nauli wa kutembea tembea.
Mm.
Kidogo kidogo unastukia shamba ndo hiyo.
Hata shamba nasikia Range Rover.
Range Rover.
Ehe. Kidogo kidogo ndege.
Ndege.
Inaitwa
Kwani kama nikienda na gari nasikia naumwa na kichwa. Lazima no. Mimi from Nairobi to Kisumu lazima niende na ndege.
mpaka una
No, I do
unaona hiyo distance.
Natoka JKIA naenda Machakos na
air.
We
ndege.
Exactly.
need to fly.
Yes.
Mm-hmm.
Na si ile ya wings, but we think we need to fly.
Mm-mm. Mm-mm.
Fly, si ndio?
You own and fly.
Yeah, you own and fly.
Mm-hmm.
Sisi ni wale kupanda Emirates, si ma KQ.
Yani KQ, KQ ilibeba
Kwenda international.
Standard.
kina Kenyatta huko ma 90
Eh?
Yes, sisi tubebe sisi saa hii.
something.
Ah, ah.
Hata hiyo unaweza shtukia hata labda kiti yake inakaa kama Super Metro kidogo kidogo pale.
We do great.
Unaweza shtukia hata kachuma kanang'oka hivi unajikuta
Imezeeka.
hiyo KQ achana nayo. Wewe usicheze na gari ilibeba Kenyatta.
Mm-hmm.
So ati gari, mimi unajua ndege, sorry, yenye ilibeba kina Kenyatta.
Oh, yeah.
Mm.
Don't joke with it.
Imezeeka hata.
Utajikuta ama ujikute tu manze una fly solo. Ndege iliisha. Ilipigwa na upepo hadi kaishia kwa hewa.
Mm-hmm. Mm.
Hebu Mungu alete hizo baraka.
Aya,
Amen. Na mzidi
Zileta, yeah.
ndio hiyo.
kubarikiwa.
Mm.
Mko na hiyo roho. Tunajua the way you are. Lakini venye ilinikujia. Jamani.
Unajua, you know.
What I understand. Hata mimi nikipata mtu kwa shamba yangu, wewe unafanya nini?
Mm. Mm-hmm.
Yeah. How are you doing in
Ndio hiyo.
Mm.
my farm?
You have to be strict.
Unataka kuiba dhara?
Hata apart from dhara, hauko allowed, unasimama aje kwa hiyo ni kama mtu upate mtu amejisimamisha tu kwa kiti ya nyumba yako hivi na anakuangalia tena confidently.
Mm-hmm. That's a restricted, eh?
By the way.
Alafu unajua lazima ukasirike juu pia yako na confident na ako kwako. Hiyo nguvu unatoa wapi?
Badala sikuwa najua ni kwako.
Eh?
Mtu anakuwa aje na confident kwangu?
Mm.
By the way.
Aje?
Yeah.
Mm.
So, mimi nimefurahia sana. Mimi na my husband hapa huwa tunafanya mambo na internet na online na interviews pia, tuna advertise.
Mm-hmm.
Pia mkitaka kuuza shamba
Oh, yeah.
unatuambia hizi tu dakika 2 uniambie eka kwa mtandao, uniambie 50 by 100 ni pesa fulani.
Mm.
Kesho yake ushapata client.
Wacha tupatane, I think tupatane kwa ofisi so that we can organize.
Mm.
Ndio tu organize hiyo stuff.
Si ndio?
Mm.
Yeah, ama kama mko na kitu ingine ya kuadvertise
I think kwa ofisi.
Mm-hmm.
pia.
So utachukua namba. You can take a number by the way.
Okay.
Ndio utampigia.
Chukua.
Akuje kwa ofisi ndio at least uone. Unajua tunaweza fika point uamue ni kuuza.
Mm.
Unajua mambo ya kesho huwezi jua. Chukua hiyo namba.
0113 656 214.
Mhm. Mhm.
Yeah, pigie hiyo.
Haya, ise jina?
Jina save Bella.
Oh, Bella.
Bella.
Bella 2K.
Okay. Ni kama sistangu.
Mweke Bella.
Aya, na
Eh.
Pia Bella wako.
kwani tunaingiana aje?
Hata mimi ndo nashangaa
Tunaingiana sana.
Yeah.
sana sana.
Mungu ako na sababu.
Ako na sababu of
Mungu ako na
Unajua
course. Eh.
sababu, si ndio?
Mungu hivi it's
Mm.
Ai, Mungu ana
not a joke.
Mm.
first time. Hata tujai kutana mahali na tunaingiana ni kama tunajuana.
Imagine. Ehe.
Mungu ako na sababu. Ah, kuna lori inapita ni yenu?
Kabisa. Ile lori.
Mm.
Naona iko na dhara nyuma ama pia kuna wengine wanafanya dhara huko.
Kuna nini? Kuna shamba kadhaa pia huko. I think ametoka huko kwa neighbor.
Oh.
Ama ni wenye wanabeba the other side, babe.
Oh, leo si lori, leo tuchukui bigger portion, leo tunachukua at
A smaller one.
Oh.
smaller portion.
Oh.
So hiyo ni watu wa punda tu ndio
No, by the hii ni ya
Oh.
watapeleka.
dhara nimeona ina by the kutoka huko. Nimetembea kutoka huko tu ni dhara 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 dhara.
Yeah.
Na pia unacheki ukiangalia my neighbor pale ako na lot of nini napier grasses.
Yeah.
So hata hii lori yenye umeona imepita hivi imetoka pale. Na pia sometimes anaweza akakuja unapata na kuja na lori kama tatu nne per day.
Maybe. Okay.
Mm.
What?
Na ameajiri watu vijana wako pale wana kazi wana
Wale kwanza zikime mimi kwanza zako zinanifanya nisikie wivu vibaya sana.
usiojali utafika. Nilikwambia unaona maombi.
Mm.
Wanasemanga ni God manze.
Walai. Na ujanja kidogo.
Usikianga kusema ni God manze.
Mm.
Ah, hakuna chago. Ni na ujanja kidogo.
Ni God. Ni God manze.
Ukora kidogo hapo.
Mm.
Hiyo sasa tunataka kujua. Mnatuambianga tu ni God na msemi ukora gani?
Hiyo ukora ni maombi.
Mm.
Hapana, kuna ukora.
Hiyo ukora ni maombi.
Kuna ukora hapo na ujanja.
Unaona hiyo ukora na ujanja, hiyo ni maombi sasa.
Ah, niache tu.
Hiyo ni prayer.
Mm.
Watu wajuangi.
Eh, mm.
Yes.
Yeah, but ni sawa.
Mm.
Yeah, so mimi and my mtu wangu pale tumekaa maybe for marriage, kwa marriage like for 6 years hivi. So sijui nyinyi mmekaa for how long?
Sisi ni something 4.
4 years. Ah, hata mjakaa sana na mna own shamba.
Yeah, 4 years.
Yeah.
Sisi ina miaka yetu mingi na hata hatuna.
So unajua ni tunasemanga right timing. Alafu pia usisahau ni God manze.
Ah, ah. Sema ni God manzee, alafu naniambia tunaendanga mahali fulani, tunachukua hiki kipesa fulani tufanye.
Ni God manze. Tunaendanga kanisa tunaomba.
Ah, ah.
Tunaendanga kanisa after kuomba,
After kuomba unakaa hivi unangojea God manzee.
God anafanya yake.
alafu unaona ukiomba, unaona Biblia wanasemanga, unaona Biblia
After kuomba eh.
Mm.
idanganyi.
Mhm.
Biblia idanganyi.
Yes, Biblia najua idanganyi.
Se cheki Biblia, hata Mungu anasema ask and it shall be given to you.
Lakini I ask, nataka uniambie after ume ask, unang'ang'a chini hivi Mungu anakuambia shamba ndio hiyo.
So hata nikuulize, unacheki kama unatoka nje pia unaambia God, manze mi naenda kuhustle, naenda kupiga job 1 2 3, unaona? Ujui chenye Mungu amekupangia. Unajua unaweza amka hivi, utoke tu hivi uokote 1 million.
Ai. Wapi uko hata mimi si mniambie hiyo 1 million unakotwaje? Niambie ni Mungu gani ameomba akawaambia tembea hivi, enda hapa kuna 1 million.
Through prayers.
Ai.
Unajua wanasemanga amini, imani yako itakuokoa.
Itakuokoa. Ai.
So kama una imani hautaokota hiyo 1 million.
Aya, kumbe mnaenda kanisa?
Mhm.
Mimi ni kama una imani
Wewe kanisa ni hivi.
Yeah.
hivi kabisa si ni
That's good, that's good.
Godly couple.
Yeah.
yes.
Yeah.
So huwa mnaaminiana kabisa.
Mm.
Sasa unajua watu wa Mungu
Hakuna kitu inaweza kuja katikati yenu. Sasa ukienda uongee na ule mkamba wangu pale, muongee mseme, "Hey, ni wewe wa msi.
Mhm.
Nimetoka hapo ya hapo mbele.
Mhm.
Hapo kwingine ni kwetu." Uko sure mta bond mu.
Ah.
Alafu sisi tuongee na waingo hapa
Ah, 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 ah.
Uko sure nothing can come between you two?
Nothing, nothing. Mm.
unaona mambo ya Mungu ni mambo ya Mungu.
You're not secretive. Mm.
Hawezi, hayana hesabu, unaona?
Mm.
Hayana, huwezi mambo ya Mungu.
Mm.
Kweli?
Ukiona watu wa Mungu, hata kuna Biblia ni verse tu kidogo ndio wewe nasahau.
Mm.
Lakini inasemanga mahali watu wako wanaongea neno la Mungu, niko nao.
Mm. Mhm.
Kweli.
Mimi Mungu niko nao pamoja.
Mm.
Agreed?
Agreed.
Watu zaidi ya watatu wanaoongelea Mungu
Uko nao.
Now.
niko nao pamoja. So wakati na tena bado hiyo Biblia inakuambia itisha nitakupa.
Mhm.
Kweli.
Ukiitisha mkate nitakupa mkate. So wewe usiitishe 1 million uone kama
Nitapewa.
Uja.
utapewa.
Mm.
Ni kweli?
Mm.
Yes. Yes.
It's a matter of faith.
Ehe.
Mm.
Kwani una faith?
Niko nayo. Hata mimi nitaitisha 10 million, mimi sitaki 1 million.
Itisha.
Mimi nataka 10.
Unajua hata wanasemanga mali na dhahabu yote yaliyo kwa dunia ni yangu.
Yeah.
Sijui ni verse gani?
Mm.
But unajua.
Verse ndio kidogo.
Yeah.
Lakini najua.
Lakini iko kwa Old Testament, babe.
Yes.
Mhm.
Unajua Old Testament ina talk about God himself
Mm.
Yeah.
Mm.
na generation. New Testament ina talk about Jesus Christ himself.
Mm.
Himself, yeah?
Yes.
Agreed?
Agreed. But I'll confirm.
Mm.
Agreed.
Yes, go and confirm. New Testament, Jesus Christ and his disciple and his ministry.
Yes.
Old Testament ni mambo na Noah, Abraham, wale maancestors wa kitambo.
Mm.
Wale wenye sijui ulikuwa unasikia King Solomon, King nani, David, nani, hao wote unawapata kwa Old Testament.
David wako huko. Old Testament.
Mhm.
Sasa kwa nini unapatana na Yesu, Jesus mwenyewe?
Mm.
Disciples wake.
Na akina Peter, akina nani,
And venye dunia itakuwa.
Mm.
na venye dunia.
Vile life anataka tuishi.
Oh, yani
Yani our life now it's based on the New Testament.
Mm.
Is it so?
also both Old and New.
But nowadays unapatanga maybe mtu amefanya kitu nasikia, "Ah, we are going with the New Testament." Hiyo iko kwa Old Testament.
Sasa huyo anatumia Bible scientifically.
Okay. Oh.
Anatumia Bible scientifically. Anafaa kutumia Bible biblically.
Okay.
Yes.
Okay.
Anatumia Bible scientifically instead of using the Bible biblically.
Yeah.
Mhm.
Godly.
Mm.
Yeah?
In a godly way.
Unajua that's how unapatanga ndio despite being what we worship God.
Mm.
Lakini ukiweka hapa pastor na uweke hapa lawyer, lawyer will tell you, lawyer na scientists will tell you facts and realities.
Mm.
Huyu atakwambia beliefs, but wote wanaongea right thing, wote wako sawa.
Okay.
Mhm.
Ni mtu amesomea kudefend
Yeah.
Yeah.
profession yake personally.
Yeah.
Mm.
Are we together?
Mhm.
We are together.
Sema amen bwana.
Amen. Amen.
Yes.
Naona bibi yako anakulanga neno kila siku.
Kabisa.
Kabisa.
Kukula ni neno
Mm. Mm.
Neno
from Monday to Sunday.
Mhm.
Biblia hii haidanganyi.
You shall not live by bread alone.
Hata mtoto yani tuko na kijana
Mko na mtoto?
Mm.
anaitwa Ramu.
Ramu. Ramu.
Naitwa Prince Ramu.
Yeah.
Prince Ramu, hiyo Rami mlitoa wapi Ramu?
Yeah. Our one and only.
Ramu ni jina ya babu yangu actually.
Oh. Oh.
My grandfather, hiyo ilikuwanga hidden name, unaget? Unajua wazee wa kitambo walikuwanga na majina wameficha.
Okay.
Na sasa kuna ile yenye ame disclose ili watu kama sisi tuijue, lakini kuna ile ameficha.
Mm.
So mimi nilienda hapo nikachukua hiyo na nikaeka kwa huyu mtu huyu, unacheki?
Ukafichua hiyo yameficha. Ukaeka hapo. Na ukasema hutaificha.
Alafu sisi kama Waluhya tunakuanga na ile belief ya ukipea mtoto jina yenye hataki atalia.
Mm.
Obvious. Ya ile vilivyo kuna ingine hapo ulikuwa unaambiwa ukipea mtu unamwandikia kwa karatasi. Unampea ashike. Akiachilia usimpe hiyo jina.
Ndio hiyo sasa.
Akikwama nayo ni
Ndio hiyo.
Hiyo jina. So alikuwa nayo, unaona?
alikwama na Ramu.
Alikuwa na Ramu.
Akasema Ramu ni yangu.
Ni Prince Ramu, eh?
So niwaite Baba Ramu na Mama Ramu.
Ndio hiyo sasa.
Mm.
Yeah, that's good.
Yeah.
Yeah, so na huwa kwani mtoto mmeachia nani?
Mtoto ako home actually, ni ile sasa unajua ilikuwanga rush, tulikuwa tuna rush. Hatunge manage kumbeba hiyo, unajua pia unachokesha mtoi, unaona?
Okay. Yeah, ni mdogo kuzunguka zunguka na nini.
So sasa hii unamwacha huko at least acheze na wenzake. Unajua
Okay.
Mhm.
hiyo bonding ya watoi inafanyanga na
Na brain ku grow, ku explore.
Yeah.
yeah, at least anajua 1 2 3, anajua mambo mingi, unaona?
So nyinyi kutoka mwawana hakuna mmoja ashatoka nje ya ndoa akasema yes, nende jaribu kunje nionje na nirudi.
Mimi personally siwezi sema kitu.
Hujaitoka
Bado.
bado na haufikiri.
Bado.
Na wewe Mama Ramu?
Me, as for me, bado. Na pia sifikiri.
Na pia ufikiri bado.
Yeah. I love my husband. Uh-huh.
Yes.
Hata naona tu mapenzi iko.
Mhm.
Unajua bibi na bwana wakipendana hata vitu zao zina prosper.
Mm, zina flow tu.
Unapata tu pesa zinaingia.
Mm. Mhm.
Naitwa favor from God.
Alafu bibi yako anainama na kuombea kila siku.
Exactly.
Nafunga tu.
Unashangaa tu hii pesa inatoka wapi?
Yeah.
Mhm.
Kumbe ni maombi ya bibi.
Yaani unatembea tu hivi unashtukia tu pesa, pesa, pesa.
Mhm.
Si lakini si ile Illuminati ile ati ile yenye umeweka kwa gunia unapata tu gunia inajaa, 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 inajaa.
Ni maombi ya bibi. Ni ile genuine.
Ama ni movie?
Hiyo ni wanga movie.
Ni movie?
Mhm.
Hiyo ni movie.
Nasikianga ati gunia tu inajaa, ikijaa, ikijaa. Inaitwanga a bucket of money.
Mm.
We kazi ni kutumia tu, lakini haziishi.
Mm.
Ai, hapana, hiyo ni movie.
We ni kutumia tu lakini haziishi.
Hiyo ni movie.
Mm. Mhm.
Yeah, so umeaminiana.
Yeah.
Kama sisi wenye tumeaminiana hapo na mtu wangu.
Mm.
Kama venye ni mnono ameshika.
Ndio hiyo sasa. Wewe namuona, eh?
Wewe ushaona mkamba mnono hivyo?
Nimeona wa kwanza.
Lakini nimekaa macross.
Na kitambi.
Mhm.
Nimekaa macross wakamba wanono, nimekaa macross.
Mhm.
Kambas are blessed actually.
Lakini wamenona kama wako na bibi, si ndio?
Sawa.
Unajua pia wanasema yes,
Sana sana wabibi wa Luhya wa Western, si ndio?
Ah, umemlisha vizuri huyo.
exactly.
Kabisa hiyo kitambi anang'ang'ananga, nenda gym, nenda gym, lakini afikangi hiyo gym.
Eh. Haifiki.
Wanasemanga in every successful man there is a woman.
There is a woman.
Yes.
Mhm.
But a woman can be successful without a man.
Mm. Mm.
A woman can be successful.
But a man, reason, unajua reason ya hiyo kitu watu wa understandingi. Mwanaume shida inakuanga ni pale kwenye ajui kutumia do. So at least akiwa na wife, hiyo balancing at least ataweza kutumia vizuri.
Ina.
Unajua saa mwanaume akiingia pale unasikia haya wewe pewa chupa Gilbey's, piga huyo nini pombe, yani mwanaume anachafuliwa na pombe kabisa.
Lakini mwenye ako na bibi anakumbuka bibi anataka dress.
Anakumbuka kama mi sahii nakumbuka Ramu.
Mm.
Ramu anafaa school fees.
Mpaka nasema wewe achana na hiyo county my friend.
Acha niende nilipie Ramu school fees.
Achana na hiyo county. Hiyo county acha ikae.
Acha ikae.
Hiyo county no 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 no. Achana na stories za county.
Mm.
Na inaishia hapo.
Ama unasikia yes.
Now that's how you become successful. Pesa ziendi ovyo ovyo.
Ni kama nilikuna kijana.
At least nayo ikienda unaona penye inaenda, si ndio? Inaenda kwa school fees, inaenda kwa bibi, inaenda kwa
Mhm. Mhm.
Kuna kijana mahali ilikuanga 6 asubuhi nakumbuka. Nilikuanga natoka hivi kwa gate. Nasikia akisema, "Oya nani, unaweza ni hadisie hiyo kinde niende tupige cup." Na hiyo ni 6 asubuhi. Unaweza ni hadisie hiyo kinde mwanzo tuende tupige cup.
Mhm.
Mama unafanya venye
Anamuhesitate.
Oh my God. Wewe uko na mwanaume. Uko na wakati.
Yeah, huwezi kuwa fine, huwezi kuweka kwa nyumba, trust me, huwezi.
Ukipata unaboeka hapo sasa sijui nini atakwama kufanyia.
Mm-mm. Nah, no, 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 no.
Alafu wewe akamwambia sina, kasi hata fuliza mwanzo inaweza. Hata fuliza inaweza. Wewe unakaaje?
Oh.
Twende tupige cup nani? Ama tukope tupige cup.
Mm.
So una imagine hiyo ni cup, unajua ni keg, hiyo ni pombe, hiyo ni kitu ya kukuharibu.
Si ndio?
Bado unakopa. So uko na life.
Hauna. Utabaki na madeni na bado mwili yako unaiharibu.
Ndio hiyo sasa. Cup, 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 cup.
Inaharibika.
For no reason, for no good reason.
Wewe kunywangi.
I don't drink.
Hata ile kadogo ya kuona.
I'm a man of God.
Mm.
I am a man of God, yeah.
Yes, you should be there. Na kabisa ukiona mtu familia mume akunywi pombe, hiyo familia ina grow.
Mhm.
Iko unapata instead of kununua pombe unapata amekuja na yogurt 5 liters ya watoto.
Yeah.
Amekuja na maziwa box mzima.
Mhm.
Hizo ni health mnaongeza kwa mwili badala ya kuharibu
Ndio hiyo.
Exactly. Yeah.
Hii mwili
mwili, si ndio?
Mm.
Yeah, that's how my husband does every day.
inajengwa bana. Unakula fruits. Oh, hata yako hivyo.
Akuja na yogurt, akuja na yogurt.
Hii achapi cup.
That's why mwili iko hivyo.
Hii apigi cup.
Alafu anakuja na yogurt ya watoto, anasema ni ya watoto, alafu nasikia kesho niweke ile yogurt kikombe moja.
Lakini ni poa kunywa yogurt kuliko cup. Manze cup. Cup ni mbaya.
Mm.
Unasikia akitoka job, niweke maziwa hapo kwa ile chupa, niende nikikunywanga.
Mm.
Huyo mtu atakonda saa ngapi?
Mm, haiwezi kwanza.
Kitambi itapungua lini?
Hiyo haiwezi.
Nah.
Iwezi.
But uzuri iko na minimum.
Iko intact.
Yeah.
Lakini mazoezi, akitaka mazoezi ni aanze akininua tu hivi kwa nyumba, sio mazoezi imetosha.
You see the huge one. Yeah, it's good enough.
Asiende tena ku waste pesa kwa gym.
Mhm. Yeah.
Yeah, so mimi nafurahia tukiona pia sisi tukiona couples kama nyinyi, we are just happy.
Yes, yes.
Unajua inakuanga poa. Sometimes wanasemanga ati ndoa ni tamu ukiangalia na mbali.
Mm.
Ukiingia.
Mhm.
Ni hivyo iko ama?
Mhm.
It depends. Hapo inategemea.
Yetu it's different.
Yenyu ni different, yenyu ni tamu kwote.
Yetu ni different. Yetu ni tamu kwa.
Ukiangalia na ukiingia zote ni tamu.
Ehe.
Zote ziko fiti.
Zote kabisa. Yeah.
Yeah.
Mm.
So you guys, nimewambia si ufanya hizi mambo na interviews nini na nini, but you are not
Mhm.
Oh, kwa hivyo tumekuwa interview?
our target. Inaweza kuwa mmekuwa, you never know, but you are not our target.
Ala? Hata siko najua bwana.
Okay. You are not our target by the way. Tunataka tupite tuende na tukianzianga mtu na interview tunamwambia, but yeye ni kwa interview.
Okay.
Mm.
But we can make it an interview.
Okay.
Kwa sababu yeah, kwa sababu tumewapata and we have bonded. Si ndio, we can make it an interview.
But we have
So
Yeah.
talked enough.
No, it's okay.
Yeah.
No.
We love each other.
I know you have talked enough.
Uh-huh.
Eh. My husband anasema mgeuke hivyo muangalie kidogo ndio akuone.
Okay.
Oh.
But your length zina Unaona ye ni mrefu wangu kidogo.
Mhm. Mm.
Namcheki.
Akipatanga tu anaambianga tu wewe ni kafupi naweza kuona utosi.
Mm.
Anakuanga so much proud that yeye ni mrefu kwangu. Na sisi wote ni wafupi.
Kujivunia.
Mm.
Unajua kujivunia ni it's very important, yeah?
Yeah. Una brag tu hata kama watu wanaona ubaya, but you are just una brag, si ndio?
Unajisikia fit.
Eh.
Ni kama kuna best yangu fulani alikuwa anajiita tall boy.
So juzi nimeona pale kwa mtandao amepiga picha na Goliath.
Oh.
So tall boy mimi namtii.
Eh.
Naamini ni the tallest man, lakini pale amepigwa 10-0.
Anaenda kushindana na mtu wa
Hata yeye anajaribu kustruggle hivi
yeye ni wa 5, anaenda kushindana na mtu wa 7.
mpaka nakuwa zile za sasa hii ni noma hii, hata siwezi jaribu kupigwa picha hapo, hii nitachoma vibaya sana.
Wewe utakuwa hapa kwa magoti.
Mimi nitachezea huku chini juu kama mimi ukiangalia mimi na tall mwenyewe, mimi na tall anang'ang'ananga hivi, unacheki? So tall sasa Goliath manze, huyo msee bana ataniambia tu tubonge nani, tubonge, tubonge, let's talk.
Eh. Utakuwa huko. Hey, your husband ako na stories zake haziwezi isha. Tukianza kuongea saa hii mpaka kesho, si ndio?
Ever, yeah. But he's the best.
Yeah, but then mimi napenda mtu wa story. Unajua sasa mlikuwa mmenyamaza kwa nyumba, mtu anaingia anaenda bedroom mwingine, you are not making stories, hata marriage ina bore.
Yeah.
Yeah.
Unajua pia marriage ni kitu tunafaa uenjoy, hata God alisema hivyo. Marriage was ordained by God, si ndio? Si ndio? So ni kitu tunafaa tuenjoy.
Exactly.
Si kuboekania.
Eh.
Mmeoana kwani mmeoana mkuje mboekanie kwa nyumba? Hizi si enzi za mababa zetu. Mama akiingia, umeshindaje baba nani?
Ulikuwa unasikia kitambo
Na ni hivyo, hutasikia ukiongea tena.
Hakuna.
Baba ingia kwa gazeti, mama ende jikoni.
Kitchen.
Wakutanie kwa kitanda asubuhi, kila mtu aende kazi. Kama yaani mlikuwa mnakaa na wazazi ni
Patane jioni.
na ilikuwa life tu, it was normal life, but those days, but unajua vitu ziko outdated saizi, tuna update life, yeah?
kama simba. Yeah. Yeah.
We are updating the lifestyle na vitu outdated manzee tuziache tu, tuachane tu na vitu outdated, lakini siko ubaya au unajua walizoea life inakuanga hivyo.
Kabisa. Yeah.
So unajua ukiingia upate life iko hivi, inakuwa ngumu wewe kuadjust na kuchange situation ama environment.
Sure. Sure.
So ukipata vitu ziko differently itakuwa rahisi kunini kuparticipate in it, yeah?
Okay. Yeah.
So hiyo ilikuwa life tu yao na they were very happy actually, yeah.
Okay. Yeah, and you said you guys are loyal to each other. Si ndio?
Very.
Yes.
Like right for now, mimi nikikwambia you prove your loyalty to each other, would you?
How is loyalty proved?
Like, okay, well, wewe ukiulizwa sahii na mtu, are you loyal to you?
I'm not even sure.
Unakubali?
Si unajua hata you see even the godly communication
Yeah.
Hello?
inasema vizuri. Okay.
Kiasi, hello, kiasi nikupigie, niko mahali fixed kidogo, please. Hai.
Even the godly talk inasema Mungu anaangalia roho yako.
Sure.
Mungu anaangalia nini?
Roho yako.
Umeona Mungu akikuja na approve. Is God proving? He knows, yeah?
Lakini matendo yako yatasema kama uko ndani ya nani?
Matendo mimi.
Kwani matendo iko wapi? Haiko kwa roho, si ndio?
Matendo
Matendo yanaonyesha.
lakini roho yako.
Ni sawa, roho hatuwezi jua na hatuwezi ona roho, si ndio? Lakini matendo yako yatatuambia kama uko ndani ya Mungu ama uko nje, ama aje.
So kama if you can't see your roho, huwezi prove.
Ni ukweli.
Lakini matendo yako yataniambia kama roho yako yeah.
So you cannot prove.
That's proving in the human way, not in a godly way.
Yes.
Oh yeah.
Tena unajua si ni human, sisi mi si Mungu nianze kuangalia niseme hii roho yako kweli ni loyal.
Yeah.
Na hii yako si loyal. I can't prove. Lakini matendo yako yataonyesha.
Yeah, you can't.
Si ndio? Pia wewe the same way, si ndio?
Kabisa, yeah.
Sasa sisi tukifanya hizi interview, but sorry, we are not the target, but at least tupata nyinyi ni couples, we just encourage couples.
Okay.
Mnaanguka nayo, eh?
It's a way of encouraging others, by the way.
Ah, okay.
Yeah, it's a way of encouraging others, kuonyesha watu hapa nje kuna marriage ina work. Tunaona wengine wanaingia kwa marriage, toxic marriage. Unaona? Tunaambia hapa nje kuna marriage ina work and this is how they work out their marriage na nini. So unaona? Even hata unapatia mtu mwenye ako about kuingia kwa marriage advice hapo, unaambia wewe ingia tu. Ingia tu, but make sure mimi nikiingia kwa marriage najiambianga hii marriage nimeingia sitatumia knowledge ya mtu mwingine. Ati hii leo bwana akiingia kwa nyumba saa 8, unaenda unamuuliza, we wako akiingia saa 8 unafanyanga aje? Yeye kwambia nampiganga. Utaenda upige wako?
Hamna.
Si unaona? Huyo akipiga wake akiingia saa 8, wake anatulia. Utaenda upige wako, my friend, ataenda marathon, hautamuona tena.
Hautamuona.
Na utaanza kusema, oh, ulinidanganya. Now you never know. Hizi experience yenye mtu ame experience hii, usifikirie the same way experience na ufanye venye alifanya itawaka.
Advice will not, yani advice, hata nitakuja kukupea advice ya politically.
Yeah.
You know, I like politics too. Haya, Raila is a successful politician.
Yes.
Ukimuuliza advice ya kuwa successful atakupea nini? Atakwambia uze gas. Am I right or wrong?
Yeah.
Ruto is a successful politician. Ukimuuliza advice ya kuwa successful in politician atakwambia nini? Uza kuku. Hii ni gas na hii ni kuku, lakini wote ni successful politician.
Yeah. Kila mtu anaenda na experience yake. Yeah. So mimi hata sitakangi ati mama una leo saa 8 umepigwa na bwana, unapigia mama.
Never copy paste advice.
Yeah, tunapigia mama. Mama nimepigwa nifanye aje?
Mm.
No. Mama atakwambia umepigwa kuja. Na leo unakuja mwingine analetwa.
Mhm.
So marriage wewe ukipigwa tulia hapo.
Definitely.
Wewe tulia tu.
Tumia akili yako usolve
Mm.
Kitambo watu walikuwa na chapwa na wanakaa.
vitu na nini.
And it was
Na ndio maana wamefika hapo penye walifika.
Mhm.
Usisikize za nje. Hata kama ya mama yako imefika sasa hivi babako ako 80 na nini.
Mm.
Don't listen to them. Wewe fanya yako.
Ehe. That's their own.
Hii si ni ya, hiyo ni yao ilienda venye ilienda.
Mhm.
Hii ni yako. Mimi najiambianga hivyo and hapana tumeendelea.
Mm.
Yeah, so mimi okay, what I would like you to maybe to prove to other couples out there that a marriage works and there is no challenges, ama obvious kuna challenges and how you cope with them, si ndio?
Mhm.
Maybe you prove your loyalty. Wewe, this is how we do.
Mhm.
We just ask questions and then you answer according to you, si ndio?
To your own
Mhm.
Yeah, according to how it is, ama utuambie ukweli wako, unaona?
Okay.
We are just looking pure in couples, purity in couples.
Mhm.
Transparency.
Yes, yeah, unanipata.
Mm.
Wewe ndio unanipata. Yeah, transparency in couples, si ndio?
Mhm. Mm. Mm.
Like for instance, nikuulize swali. Like today mtu tu akuja aseme, wewe swap phones.
Mhm.
You go it for a whole day, uende na simu ya bwanako for a whole day, na yeye aende na simu, wewe uende na simu yake for a whole day. You get access to everything. Kwa hiyo simu, M-Pesa, kila mahali. Akupe mpaka pin. Like hiyo simu yake unakaa nayo kaa yako. Unaweza Yeah, hapana change line.
Na line yangu, change line, yani achukue line yangu aweke kwa simu yake na huyo achukue aweke kwa simu.
No, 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 no. See, you are one. Venye mliona, see you are one. Si ndio?
Oh.
Most of your people know she's your wife.
Nilikuwa nafikiria unasema nitoe hii line niweke kwa hii yangu.
Hapana, utoi line, hautoi line.
Oh.
So tuna exchange ikiwa hivyo.
Yeah, unaambia, see people know that wewe, si watu wanajua she's your wife.
Mm.
Wewe watu wanajua he's your husband.
Yes.
So meaning hata ukipata call and useme I'm the wife.
Mm.
Meaning hakuna mambo inaharibika, si ndio?
Mhm.
Ama si ndio? Yeah, now that's what I meant.
Yeah.
Mhm.
Uchukue hivyo, umpe hivyo ikiwa full na yeye pia umpe hivyo ikiwa full. Then you go for a whole day. Inawezekana?
Hatujai think of that. Ni juu unajua saa
Nasema saa hii sasa ukiambiwa, najua you have never thought of that.
ni juu unajua simu pia ni ya business, unacheki for example client wangu anaweza piga simu ikiwa mbali, unaona it will be very disappointing.
Yeah.
Juu tuseme yeye ako huko ameenda shughuli zake na mi niko na yake hapa, so it will be kinda disappointing sababu client wangu anaweza kuwa ananihitaji urgently na sina simu hapo, unaona.
Exactly.
Okay, na si anakupigia anakuambia kuna client fulani anakuhitaji, avail yourself at this place at this time.
So
Saa zingine ita inconvenience. Juu actually hata mimi ni ama business woman.
unajua yes, yeah,
So
Okay, let's not okay, tuache na the whole day, like for 5 minutes.
hiyo ni ngumu juu yeah, for 5 minutes ngumu kidogo juu
yes.
5 minutes.
unaona
Kwa
Yes, babe.
reason
nini?
Mbona huwezi babe?
Si ni sahi, okay, si ni sahi tu.
business, business, business.
Hata sahi 5 minutes babe.
Oh yeah, 5 minutes tukiwa tu hapa.
Oh, for now unajua pia bado yes I trust you, but unajua business, you understand business, it's business, yeah, you know I'm a businessman, you know that, huh?
But you trust me babe. I know, but it's I know babe, but it's 5 minutes.
Okay, 5 minutes tumetoa basi 24 hours. Tuseme 5 minutes like right now tuko hivi.
Mhm.
It's a business form actually, ni biashara nani.
Now you said you are proving transparency, right?
Yeah.
You're transparent to her.
She knows, si unajua.
Okay, we trust each other. Tunapendana still and yeah.
Yes, that is the word.
So, okay, 5 minutes babe, najua hawezi shindwa hata 5 minutes because we love each other.
Okay, 2 minutes.
Si ndio babe?
2 minutes then. We'll even count. 2 minutes.
Yeah, phones.
That's long.
Unajua phone. Huwa unajua anaweza angusha chini screen.
Sa
Screen ina mambo ni mingi nani.
unaibisha mtoto wako.
Anaweza simwaibishi, unajua screen, yes, unajua hajazoea kushika hii yangu, unajua things happen. Unajua shetani pia anaingilianga hapo.
But
Unaweza shtukia.
Okay, not a babe.
babe, si unajitetea sana. Si ni 2 minutes.
Unaweza shtukia.
2 minutes.
2 minutes.
Hey.
Babe.
Dakika 2.
Yeah. Umeweka on timer.
Eh?
You're putting it on timer.
Kila mtu ni 2 minutes. Yako 2 minutes, yake 2 minutes.
Okay.
Ni hivyo, si ndio?
Sawa.
Yeah. So Shulu, utajiangalilia ama uta choose mpenzi wako angalie ama nimsaidie kuangalia?
Ama wewe utaziangalia ama ni huyo ndo anaangalia?
Acha tu waangalie. See you trust me, babe. Me I trust you.
Yes.
So okay, it's okay. You can look at them.
Ni nini?
Oh.
Siwezi enda nazo, shika hii yangu, nikitoka nayo uende na hiyo yangu.
Okay.
Sawa.
Alafu pia niko na mtu wangu pia nitamwambia alete yake.
Okay.
Oh, tuanze na hii yako.
Babe, maana
Mbona uko so restless? Ni dakika 2 tu.
Kulikuwanga na nini text
babe sikuelewi.
Nini text?
za nini za
Ikipigwa kwani umeweka silent, hebu tuweke sauti in case ipigwe.
kuna nini?
Nini? Nini?
Babe, za kazi ataona tu ni za kazi.
Gani?
Ni hivyo babe. It's okay.
Gani tuweke silent? Mbona umeweka silent by the way?
Kuna nini?
Babe.
Kuna
It's okay. It's okay. Tulia. Sawa.
Hata ameweka flight mode.
Okay, babe.
Tutoe flight mode kwanza. Ama tuachane tu nayo. Tuachane nayo.
Tumesema client anaweza piga. Babe.
Ah, unajua kuna nini? Kuna ma clients wengine.
Wapi?
Babe, it's enough. Basi acha tuangalie. It's only 2 minutes.
Dakika 2. Tunaingia kwa yake dakika 2 na yako dakika 2 na ni hivyo.
Yes, babe.
Unasumbuliwa najua. Si ungekuja hii side naona iko huku.
It's okay.
Uko sawa? Okay. Sawa, nasema tu nini? Kidogo tuache nisikie anasema nini. Nasikia tu anasema nini. Usikweli? Ai.
Uko sure hauendi nazo?
Hapana, siendi nayo.
Okay.
Niko tu hapa.
Sawa. Hey, babe, na mbona uko restless hivi kidogo?
Ni hii simu unajua inaweza ibiwa.
Haizi angusha. Si unaona hata pia uko na yake.
Siwezi angusha. Si unaona uko na yangu.
Oh.
Yeah.
Oh.
Kila msimu hata hii simu yangu najua ukienda nayo utakuwa unanikazia biashara mingi.
Exactly.
Oh.
Ndio maana siwezi kaenda na siwezi enda na yako. Ni 2 minutes, si ndio? Anza kwa sababu 2 minutes tuingie kwa yako, si ndio?
Sawa.
Haya. Hebu fungua. Okay.
Ilikuwa nini 2%.
2%.
Ilikuwa 2%.
Babe.
Ya bebe wako nani iko 9%. Sasa tuone yako iko ngapi?
Yako si yako unasahau phone yako ni mzuri.
40%. 40%.
Babe, unasahau
40%.
Oh.
ulicharge simu tukitoka kwa nyumba.
Oh, unajua sawa. Sawa.
Okay.
Yake naona iko 40, hata yako naona iko 9%.
Okay.
Uko okay babe? Kabisa?
Ni nini?
Okay.
Iko sawa.
Maybe nijue, unajua pia hatujazoea kukaa sana kwa jua ya
Jua hii kusimama kwa jua pia.
Kwa jua inasumbua.
maybe and you know.
Akige tungepata kakivuli mahali.
Alafu pia si ni watu wa biashara so maybe
Naelewa. Acha nifanyie ni 4 minutes imebakia tu muende.
Ama tufanye kesho.
babe, ni 2 minutes.
Tushaanza, tushashika.
Sawa.
Acha tu afanye.
Kesho hata sijui kama nitawapata. Simesikia mimi nilikuwa ninapita njia.
Kesho sitakuja huku.
Babe, kesho hata niko na client nafaa kwenda kuona sijui. It's okay.
Sawa.
It's okay.
Yeah, anza tuingie yako.
You can do it.
Tuingie wapi? Wewe ndo unaniambia juu sasa ni yake. Ni wewe ndo unaniambia tuingie wapi tuangalie. Wapi jaingia kwa hii simu tuingie leo. Achana na hii yako. Shika. Aki wako kwa restless.
Nilikuwa naangalia hii nini?
Uko okay?
Naangalia hii message.
Message. Tuingie kwa messages.
Sawa.
Sawa, messages. Kwa messages naona kuna Safaricom, M-Pesa. Naona hapa namba I tried to call number 254 254.
Client.
Hawasevingi. Ni wa one time hao.
Yeah. Ni ma clients too.
Hey, huko nitumaanishe ile mzigo. Naona Vero auntie. Patisha tu tuende direct WhatsApp. WhatsApp ndo watu wana nini sana. Uko na WhatsApp? Moja ama mbili?
Sina fingerprint. It's okay. Ni moja tu.
Ni WhatsApp moja? Okay. So ni search hapa. Okay. WhatsApp.
Yeah.
Tuingie WhatsApp. Tu search nini WhatsApp?
I've got nothing to hide.
1 minute ishaisha. Sasa 1 minute nyingine ni ya kuingia WhatsApp. Tu search nini?
I search tu anything. Kuna shida.
Nasikia? He trusts me.
Search, I don't search love.
Oh.
Love. Amekusave aje? Umesave aje mpenzi wako?
Baby.
Okay, acha tu search love. Love naona iko hapa. Good morning my love. Today I woke up very early. We'll meet during the day but nimeenda ile shughuli, I'll be back. Hiyo iko kwa baby.
Ametext baby hivyo ni wewe alikuwa anakutext. Anakuanga mbele yako?
Sometimes.
Si kila wakati.
Yeah, business lady. Yeah.
Okay. Acha tusiingie kwa baby, acha niangalie kama kuna love imetokea kwingine. Kuna hapo imetokea kwa Evans inasema, ngoja tusome. Acha tuingie.
Sawa.
The love of God is the beginning of wisdom. We jua tu venye utafanya na your marriage because I cannot take another advice to give you. Then Evans akamwambia, it is okay, I'll check again my mistakes then to sort out things.
Yeah.
Kuna advice kuhusu?
Oh, nilikuwa namwambia kuhusu marriage yake. It's my friend.
Okay.
Though sasa my friend alishindwa kuona vile atakam kwangu. So he's yeah.
Paus ndiye akakureach out.
So juu anajua our marriage it's prospering.
Kwani hawaendangi church?
Okay, it's been some time sijaenda church because you know work and all that stuff. So ameni reach out ni you know, ni mu encourage. Yeah, so that's what that hiyo ndio ilikuwa nilikuwa nafanya.
Okay. Tunaona ingine love imetokea kwa group God's Chosen. Yeah. Imetoka kwa verse. For God so loved the world. Yeah. Wapi kwingine? Kwa group ya The Chosen. Kuna love ingine. To search babe.
Sawa.
Babe.
Iko sawa.
To search babe. Acha to search babe. Babe. Baby kwa baby. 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 Hakuna baby ingine, iko kwa baby. Wewe ndiye amekusave baby. To search out nini ingine?
Kwa sawa. Kwa sawa hiyo.
Iko sawa? Nimpe simu yake. Nimpe ama nikupe upitie pitie.
Unaweza mpatia tu, si ndio?
Ni sawa.
Ama oh, ni sawa.
Sawa, fungua hii yako.
Pattern.
Babe.
Unajua nilichange.
Unajua?
Lakini
Hebu weka.
Babe, ulichange pattern lini?
Hebu weka tu.
Si asubuhi nilieka.
chani. Oh, ni ile ile.
Okay.
Ni hiyo tu.
We?
Umechange saa ngapi babe?
Ni ile nilikuwanga Ramu asicheze na simu. So unajua Ramu anapenda kuchezea simu.
But alikuwa na simu yake ya nyumba.
Sasa ilikuwa imeisha moto, na alikuwa ananiomba hii.
Okay.
Okay.
Na mimi nikaona huyu mtoto, unajua watoto wa siku hizi.
Kwani umeacha story? Story zimeenda wapi? What? We?
Maybe anafikiria kazi.
Okay.
Maybe you know it's time it's.
Acha ni wa 2 minutes, ndio? Acha tuingie kwa tuanze kwa messages vitu tumeanza huko.
Yes.
Kwa messages naona kuna M-Pesa iko hapo ya kwanza. Confirmed you've received 50K from Mariam. 50,000 from Mariam. Okay, acha nisiingie ni pesa zako.
And client.
Yeah.
No, it's a client.
Mariam. Okay. Then ni ya saa ngapi? Iliingia like 40 minutes ago.
Ni za the previous nini kazi yenye alikuwa amekuja alafu.
The subcontract that I had in Machakos.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay.
So walikuwa wametuma down payment earlier, so ndo alikuwa anamalizia deni.
Oh.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
He's a businessman. Don't worry.
Naona hapa My Mariam, kuna mwenye ameseviwa My Mariam. Ilikuwa tried to call.
Oh, okay.
Ni client, ni client, ni customer.
My Mariam. My.
Ni ile unajua saa ni ile ulisave.
Ameseviwa My Mariam. But naona pia hapa kuna Mariam, hiyo pesa imetoka kwa Mariam Kaleche.
Okay, babe. My Mariam na Mariam. Okay, it's the same person. Ama hebu angalia contact.
Pesa oh, contact.
Because
Yeah.
babe, uko okay?
254726.
Niko sawa.
Okay.
Hii ingine ni ya nini? Ni ya nini? I guess kuna hapa ya M-Pesa ya Mariam. Labda nyingine ni ya bank. Ilitoka kwa bank direct. Ilitoka kwa bank direct. So imeleta Mariam Kaleche.
Mariam Kalecha.
Babe. Uko sure pia ilikuwa down payment?
So kwa call logs
Labda ni wrong number hivi kidogo.
naona hapa missed call.
Oh, babe, wrong number na umemsave my Mariam.
Okay. Kwa call logs naona hapa kuna missed call ya My Mariam tatu. Ana.
Okay.
Ama venye alikulipa alikuwa na confirm maybe kama pesa imefika huko, you don't know.
40 minutes ago, babe.
Ni nini?
Missed calls tatu. Hii hata kuna hii missed call ya mwisho ni ya nini? 10 minutes ago amempigia. Sasa ameweka nini silent, so sijui.
Babe.
Haili.
Yes.
Ni kazi still, uko sure ni kazi?
Acha tuingie WhatsApp. Huyu my Mariam ni nani?
My Mariam.
Acha tuingie WhatsApp.
My Mariam.
Okay.
Angalia.
But I trust you, babe. Maybe ni the loyal client.
My Mariam.
The very loyal.
Angalia my Mariam hapa. Hata kuna missed voice call WhatsApp.
Okay, ebu angalia my Mariam WhatsApp because yeah.
My Mariam ndio niko hapo WhatsApp. Naangalia my Mariam. Acha niingie.
Okay, so ma'am, unaniweka nervous sasa hata. Yeah, why are you smiling?
Oh yeah. Acha kwanza tu search love kwa tuingie kwa hiyo chat.
Hiyo ya nini?
Yes, acha tu search, si ndio?
Babe.
Acha tu search love hapa.
What? Mbona uko very anew?
Love imekuja kwa wifi. Wifi ni wewe. Nimekuja kwa my Mariam.
Okay.
Nimekuja kwa group ya The Chosen.
Okay.
Au kwa group moja?
Church.
Yeah, The Chosen kwa my Mariam na wifi. Hebu niangalie option ya nini? My Mariam, wifi. Who is my Mariam?
Okay, niko concerned hapo kwa my Mariam. Alikuwa anamwambia my love.
Who is my Mariam? Hebu ngoja, acha tuingie. Sasa acha tuingie, nipea nini, acha tuingie.
Yeah.
Acha nianzie huku juu kidogo. Acha nisianze nini?
Babe.
Imefika ngapi percentage hapo?
Nini?
Ebu tulia babe.
Percent iko 39.
Si umecharge simu tukitoka kwa nyumba?
Okay, hapa naona "Hey baby, the next time I'll call you and she's there,
Okay. Babe. Ebu ngoja. Ebu wait.
I'll make sure your relationship is over because I'm investing so much on you and you are not giving me attention."
Okay, so no, I want to understand why, because
Who's she? Akamwambia, "Please understand I'm married, but I'll still be committed to you.
babe, ebu ngoja. Me I don't understand because mimi niko very committed kwako.
Be committed to you because I'm trying to figure out you and her."
I don't know why. Ebu sikia. You and her.
Akamwambia, hii ni ya 4th May.
Mimi unasikia ananiita her. Nasikia ananiita her. Hata mimi si wifi.
Yeye anakuita her.
Huh? Mimi si, I'm not your wife again.
Anakuita her.
Ni mimi ni her.
Hizi ni ma mistake tu.
Mistake gani?
Then
No, mistake gani?
Ni mistake.
No, let me place this down here.
I had sent you some money yesterday and you told me you'll avail yourself to that hotel and you did not come.
Babe. No wonder alirudisha the 50K just 40 minutes ago. Babe.
Akasema,
Now tell me.
"The hotel you came earlier ishajulikana, but I'll come let."
Niambie tu. Nataka uniambie because no, this 4 years relationship, no, you're not going to drain it because no,
Toa hiyo kamera hapo.
Akamwambia ati, "But I'll come, let's change the location."
hebu ataachia hapo. No, because this man anacheza na mimi, you're playing with me.
Who is my Mariam?
No, I can't invest myself so much. Look at me. I need much more than you. Look.
Wanafanyanga video calls mingi. Kuna video calls, video calls, video calls.
Babe. Ebu
Then kuna mwingine alimwambia, "Hey love," akamwambia, "Hey my sweetie.
achana na Benta. She's
Ati why are you so quiet during the weekend?" At my love, sorry, but huyu mwanamke aliniambia twende meeting ya saa 8 ya saa on Sunday we had to go to church, that's why.
babe, ebu acha amalizie.
But I'm sorry.
Because unanichezea babe.
On Tuesday we are going to meet same place, same time.
Huh? Mimi hautanichezea hivyo. Hautanichezea hivyo, trust me. The last time, no. The last time I checked, I never cheated on you. You said you are a
Who is my Mariam? Mjibu saizi tu.
he's a godly man.
Huyu ni mtu wa Mungu.
And
Mpaka unamwambia saa 8 bibi yako amesema mwende meeting yani, alafu weekend mpaka saa 8.
what happened to you? Hebu kuja hapa babe. Mi lazima uniambie. Mi lazima uniambie.
Si ujibu.
Siwezi invest that 4 years of relationship mimi.
Unataka kulia?
Ngoja, ngoja, achana na huyu, achana na huyu, achana na huyu. Ona vile unaniharibia.
Loyal.
No,
Ona vile unaniharibia.
Okay, hebu
me, I'll pick you, man.
Ngoja, ona, ngoja.
Let me tell you, this was for you.
Ngoja, ngoja.
Today you're going to die. No, me, siwezi invest 4 years of relationship. 4 years. 4 years. Babe, 4 years. Me was in waste. And my kid.
tuongee, jibu maswali.
And my kid.
Wewe toka hapa wewe.
No, my kid, my life. You have wasted me. You know, you.
Okay, sema my Mariam ni nani, muelewane saizi.
Niambie, Mariam ni nani?
Ngoja, ngoja. Hebu ngoja.
No.
Wewe ulikuwa
My Mariam ni nani?
Hadi DP inaonyesha ni mama.
hebu ngoja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ah ah.
Ngoja ni ngoja
No!
Profile picture, unajua huyu mama? Unajua huyu mama?
Let me see.
Let me see.
Sasa wewe na uko hivi.
Hata maybe ni neighbor wetu.
Hebu niachilie kwanza nionyeshe huyu, niachilie nionyeshe huyu.
Kwa nifikie. Kwa sababu utarisha take nifikie.
Babe, nitakuuma.
Ona.
Huh?
Hii unajua huyu mama?
I'll kill you.
Ndio huyu.
Eh, okay.
Hebu ngoja, ngoja, hebu
Unajua huyo ni nani?
Unakaa ni nani? Unamjua?
Huyo ni bibi ya chairman.
Hey!
unachekea nani wewe?
Okay, unaniuliza bibi ya chairman wa?
Unachekea nani?
Bibi ya chairman anafanya nini?
Unachekea nani?
Chairman wa?
Chairman wa group.
Hebu kwanza ngoja.
Hiyo yenye umesikia tuko pamoja.
Ngoja, ngoja.
Babe, nimekwambia leo I'm going to kill you today.
Niachilie kidogo. Haya, kidogo tu.
Because mimi huwezi niachia.
Please, please.
No. No, hapa nje unaniharibia reputation yangu. Huyu lazima nimuue.
Jamani, huyu mtu wa Mungu eh. Kumbe amejificha kwa kanisa.
Huyu lazima nimuue.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Lazima nimuue. Lazima nimuue.
Umejificha kwa kanisa.
Mimi huwezi niharibia life yangu hivi vyote. Huwezi niharibia life.
Surely.
No, leave the woman alone. No, unaniambia leo. Huyu naenda kumuua leo. Nitieni police station.
Usimuue.
No, huwezi niharibia life yangu.
Nitamnyonga.
We mama, we mama.
Good 4 years.
Ngoja huyu mama.
Good 4 years. Good 4 years.
Jaribu. Chukua simu yako.
Good 4 years.
Shika, chukua simu yako.
Good 4 years. No. Hata nimeacha hiyo shamba, hata sitaki. Tupatane kwa nyumba.
Wewe.
Mwache.
Nitakuitia bwanangu akutandike. Unajua una maana ako kula hapo hivyo anaweza kutandika vibaya sana.
Let's go. He's crazy and you're stupid. No, usinifuate.
Nipe mic yangu, nipe mic yangu.
That hiyo nyumba usikuje tena. Let me not see you.
Nipe hii mic yangu. Nichukulie hiyo mic yangu, madam.
Let me not see you. Nisikuone. Sawa sawa. Kwa hiyo nyumba nisikuone. And that child is not yours. No longer yours.
We, kumbe watu wanajificha kwa kanisa.
Stupid.
Na sasa ungeita huyu madamu.
Asshole. Jesus. Oh my God.
Okay, so guys, acha tuende na madam.
Oh my God.
Pole, pole.
What?
Sorry.
I never signed up for this, you know?
We, kumbe watu wanajificha kwa kanisa. Haki madam, pole sana.
No,